Ndugu zangu, ninawashukuru sana Mheshimiwa Balozi, ninakushukuru sana kwa kuzungumza Kiswahili, kwa sababu hili ni fundisho kwetu sisi wa Tanzania. Unakuta na watoto wako pale unamfundisha good morning, how are you, nini nini. Mtoto mwenyewe labda ni Msukuma, badala ya kumwambia mwadira mwabutodi, badala ya kumwambia mwakeye na mavubu urakomeye, badala ya kumwambia mangana mbuya amangana katasarikire, badala ya kumwambia shimboni mai shimboni bwashe shininga pesa kwanza bwashe oshonko orentian, badala ya kumwambia yaole ngima wochimadara machigina, badala ya kumwambia kamwene mnogage ndi mnofu makasi banogage kukaya mafaira au mbukweni mbukwa wasinduka ukuliachi au kampirobo chasuku chatata na kadhalika, au kusini kuchere, Dar es Salaam kuchere. Tumekuwa how are you, how are you my son, how are you. Balozi, umetufundisha, umewafundisha Watanzania kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha kati ya lugha 10 zinazozungumzwa na watu wengi duniani. Kiswahili kimo. Tusidharau Kiswahili. Huyu balozi hajamaliza hata miezi miwili hapa Tanzania. Ameteuliwa kuwa balozi kutoka Canada, leo anapiga Kiswahili. Tena Kiswahili chenyewe. Ninakupongeza sana balozi kwa kupenda Kiswahili. Hongera sana. Hongera sana. Endelea kuambia wale wa Tanzania wanaozungumza Kiingereza wao wanakuja kujifunza Kiswahili kwako. Hasa wale wenye aibu ya kuzungumza Kiswahili katika maeneo wanakoenda ambapo wanatakiwa kujifunza na kuitangaza Kiswahili, lugha iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera sana balozi, asante sana. Ndugu zangu, naona nimemaliza ya kuzungumza. Niwashukuru tena, niwashukuru wazee wangu, niwashukuru viongozi wote, mmefanya kazi kubwa. Niwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendeleza amani ya nchi yetu. Nawashukuru sana. Amani hii ni matunda ya kazi zenu nzuri mnazozifanya. Palipo na amani pana biashara, palipo na amani pana upendo, palipo na amani pana maendeleo. Endeleeni kusimamia na kuitunza amani ya Watanzania. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, kwa heshima kubwa tena ninawashukuru sana sana sana. Nimefarijika sana kuwa mmoja wa watumishi wenu waliofanikiwa kuzizindua hizi ndege, na sasa nimefaidika kuzindua ndege 6. Ni matumaini yangu Mungu atanilinda niweze kuzindua na zile zingine 2 au na nyingine nyingi zitakazokuja. Watanzania, tuendelee kulipa kodi, tuendelee kuitunza nchi yetu, tuendelee kuiweka mikono mizuri ya Mwenyezi Mungu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu libariki shirika la Air Tanzania. Mungu wabariki.